Tu.
Ah, sasa nipeleke polepole.
Ah, ah, unapoteza wakati.
Nipeleke tu polepole tafadhali.
Nikupeleke polepole aje? Hakuna time na hata mvua inakuja.
Nipeleke polepole. Nipeleke tu polepole kwanza. Hey! Umenipeleka mbio nyingine hata nashindwa hadi akila.
Ah, ah, Mark, uliona vizuri vile huyo mama alini threaten.
Ah,
Na nashuku hii maneno yote ya anajua.
nipeleke tu polepole please.
Ah, ah, tuende.
Ah, ngojea kwanza ni na si ungoje nifanye kitu mimi nafanya.
Tuende tafadhali. Wachana na hii maneno ya introduction. Hii channel yako umeintroduce sijui for how long. Tuende tu. Tuende tafadhali.
Ni wacha nifanye kitu nafanya kwanza.
Sasa unafanya nini, Mark?
Ngoja na sasa nini ni wana, wanawake bwana.
Ni kama wewe hata hutaki kunisaidia. Mm? Wanawake wamefanya nini kwa hii maneno?
Hata mnaweza we, hebu usinikaribie hii dogi hapa.
Ah, ah, tuende.
Wacha kunishika. Si ungoje nifanye kitu nafanya bwana.
Mark, kama hukutaka kunipeleka ungeacha tu. Mm? Umesema ni hii area tumefika.
Nimekutoa hadi huko, nimekuja hadi hapa.
Sasa mbona huku introduce huko?
Unajua kwa nini unajua kwa nini nakishanga kamera nikifika mahali kama ndio mtu anajua the last location nilikuwa. Hmm? Ni nini unanivuta wanawake hata mtanichosha hii dunia.
Ah, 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 uta introduce baadaye.
Afadhali sasa nitembee na nini?
Tafadhali. Ah, ah, uta introduce baadaye.
Na si ungoja niseme, unajua hii ndio ya kuonesha location pale niko, ndio maana mimi nikifika kama hizi huku ni kwa ule msichana.
Mark, wewe ndio unajua hao wanawake.
Unaona?
Si ndio tumefika kwa huyu msichana, tufanye hivi, tuende tuongee na yeye kwanza.
Sasa tumetoka huko tumewakosa, ndio nasema
Ah, ah, tuende tuongee na yeye kwanza, alafu ndio ufanye introduction tafadhali.
ngojea kwanza mimi hii ndio my security.
Mm?
Unaona?
Mimi hao wanawake walini threaten. Hao wanawake walini threaten.
Sawa, si ungoja basi niseme kitu inaendelea ya.
Tuende tu kwanza.
Ni nini sasa unaanza hizi? Hizi ni nini zinakusumbuanga saa zingine?
Tuende. Tuende kwanza. Tuende kwanza unionyeshe huyu mwanamke.
Sasa ni nini? Usiongoje bwana.
Mm?
Eh, bwana.
Mark, ni kama ufeel ile shida yenye niko nayo saa hii.
Wanawake hata mtaniua kwa hii dunia. Sijui mnanipelekanga mbio aje.
Mm?
Mtanimaliza. Sasa nini, wacha tufanye kitu imetuleta hapa kwanza.
Mark, hapana. Hiyo introduction haijatuleta. Haijatuleta tafadhali, haijatuleta.
Ndio nakwambia tukitoka huko tumekuja hapa niko na sababu zangu. You wait. Kwa sababu nakishanga hii kamera nikifika hapa I know. Wewe kuwa mpole kwanza.
Mark, wewe ni kama hutaki kunisaidia.
Sasa sitaki kukusaidia aje?
Ni kama hutaki kunisaidia.
Wewe wacha kwanza mambo ya. Na si nimekuleta hadi hapa. Sasa unalia nini? Mi ndio maana sitakangi kutembea na hizi wanawake hapa. Nini? Yes guys. Tumetoka huko kwa wale tumefika hapa, sijui mtoto, sijui ndugu yake amefanya sijui nini. Eh? Your younger brother, mimi sasa nana si hii ndio ubaya kutembeanga na wanawake sasa.
Mark, tuende tu, wachana na hiyo maneno ya introduction, wachana na maneno ya introduction.
Na si ungoje. Kwani mimi sasa unanivuruta aje na watu wananiangalia?
Ah, tuende, tuende tu, tuende, tuende.
Kwani mimi tena nimekuwa tena bwana ya mtu mwingine? Na si ungoje.
Ningoje nini sasa? Utakaa hapa muda gani?
Si ungoje. Ya.
Utakaa hapa the whole day tu.
Kwani nitapumua siku gani na hawa wanawake jamaa?
Ah, ah, tuende. Umesema tumefika. Tuende tu, tuende.
Na si ungoje.
Hii maneno yote unataka kufanya hapa, tuende. Tuende unionyeshe huyu mwanamke.
Si tuende ba.
Mm?
Hey, nitaipu tutulia.
Tuende unionyeshe huyu mwanamke.
Yaani navuruta vuruta mashati kwani nauzanga sukari ngutu na navuruta na maskari ngutu hapa.
Uache kucomplain.
Ndia watu wengine wako hapa. Si ni huku, si uende. Mimi sijua.
Si wewe ndio unajua hiyo nyumba.
Mimi najua hiyo nyumba kwani mimi naishi huku. Si uingie. Mimi huko siwezi ingia, mimi sijui.
Sasa huwezi ingia, mimi nitajuaje ni nyumba gani?
Mimi hata mimi sijui nyumba.
Na sasa unapita.
Na si nimesha kuonesha kitu ulikuwa unataka, si ni huko.
Max, umesema unajua huyu mwanamke vizuri.
Mimi najua anatoka hapa lakini sijui nyumba. Sijui nyumba.
Basi mpigie. Najua uko na namba yake.
Niko na namba yake. Wewe kwani alipotea aje?
Unakosaje namba yake?
Umenirusha kwa mission, unanitoa tena kwa ingine, unanirusha tena kwa ingine. Mi sijui mlango, mi najuanga ni huko ndani. Sasa unalia nini hapa? Kwani ulikuwa umemwacha wapi? Si hata huja explain, ruka na maneno sijui nini. Cameraman, kuja bana. Hapo.
Sasa unaenda wapi?
Sasa unataka niingie mahali mimi si nini, sijui nyumba.
Mpigie basi.
Mimi niko na namba yake. Si majirani watamuita. Majirani watamuita, wanajuanga
Inakuwaje mtoto wetu anapotea potea, brother yetu anapotea potea hivyo? Hmm?
amepotea aje, like hata huja explain nini.
Baba Onyango alisema tuweke mtoto mahali atakuwa safe. Vile tulitafuta mama yetu tukampata, akapelekwa mahali atakuwa safe juu kulikuwa na enemies walikuwa after her life. Wakasema hata huyu mtoto ako target.
Ya some enemies. Tukampeleka kwa shangazi yetu huko mali inaitwa Karachuonyo huko. Amekuwa huko na tumekuwa tukiongea hadi kwa simu na yeye kila siku kila siku. Sasa leo asubuhi napigiwa simu.
Na si labda alienda kucheza hata bano huko.
Hakuenda kucheza, hakuenda kucheza na hata watoto wenye wanacheza naye hawajamuona. Alikuwa tu hapo na akapotea tu mysteriously. Leo napigiwa simu, huyu mtoto ametafuta, ametafuta, wameenda hadi huko polisi, hajapatikana. Na huyu mama namshuku juu yeye alinithreaten ati nitamjua. Nitamjua aje?
Wewe uko sure ni yeye?
Lazima tumuulize. Yeye ndiye okay, miss
Una expect atakubali?
hata kama hatakubali tumuulize tu juu yeye ndiye alinithreaten. Si aliniambia mi nitajua yeye ni nani, yeye na huyo rafiki yake Khadija. Hmm?
Sasa hii ni mambo gani tena? Sasa unanitoa kwingine tena. Na sikuwa nataka nirudi kwa hii area mimi.
Hapana Mark, unataka niende nifanye ile mission ya kuokoa rafiki yangu aje kama mtoto wetu. My younger brother amepotea. Unataka nifanye aje wewe?
Sasa mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini?
Hebu enda kwa huyu rafiki yako, sijui alikuwa ni girlfriend wako.
Rafiki wewe,
Wacha.
usijaribu.
Hmm?
Mimi ati girlfriend ya nani? We.
Si alikuwa girlfriend yako?
Girlfriend ya nani? We usijaribu kuniambia girlfriend yangu, ndapiga kichwa yako hapa.
Sasa unataka kunigonga?
We, usiseme ati girlfriend ya nani? Mimi nishaioa huyo msichana.
Enda tu.
Sasa shida yako unataka mimi na si ati unakuja una
Huyu mwanamke aliniambia atanitenda. Mm? Aliniambia yeye na huyu rafiki yake Khadija walisema watanitenda. Mm? Sasa sijui but kuna kitu jana usiku nimekuaga tu ndoto mbaya mbaya. Kumbe ndio maana nilikuaga na ndoto mbaya mbaya.
Ndoto mbaya gani? Ndoto gani mbaya?
Nilikuwa kwa ndoto naona hao wanawake wawili kila wakati, hata nikijaribu kulala na waona.
Wewe huko ushago amesema aje?
Wamesema mtoto amepotea potea tu, ametafutwa. Hata hakuna mwenye ameona akipotea, ni vile hayuko tu, amepotea tu. Mm? Na ni huyu mama
Au sio ariu huko pia hawana maneno zao.
sasa mi nitajuaje? Mi sijaishi huko, tulipeleka tu mtoto huku juu baba Onyango alisema tupeleke mtoto mahali atakuwa salama, juu huku kulikuwa na maneno, we unajua. Mm? Hatungekaa na yeye. Mm?
Sasa wewe umeconfirm ukajua juu mimi sitaki kujiingiza kwa vitu zitaniletea shida tena.
Ndio maana tukampeleka huko kwa shangazi yangu.
I'm avoiding vitu kama hizo.
Sasa hapa tunaongelelea mtoto wetu mdogo.
Sasa hivi mimi nataka tu amani ya akili, mimi sitaki nini.
Tunaongelelea brother yangu Mark. Mm?
Alikuwa anatoshana aje?
Si alikuwa mtoto mdogo wa 2 years. Eh.
Sasa jamani.
Mm? Mm. Alikuwa mtoto mdogo.
Sasa si nini ba? Mimi unajua mimi huko mambo ya hii area niliwacha.
Sasa
Mimi mambo yake nisikuwa nataka.
umeacha namba ya
Nimekuleta tu. Juu mambo ya area, hii area mimi sikuwa nataka.
Wewe ndio unajua huyu mama alinithreaten Mark na ulikuwa akiniambia mimi nitamjua. So mtu wa kwanza mimi kumshuku, mtu wa kwanza kumshuku ni yeye na rafiki yake Khadija, hakuna mtu mwingine.
Kwani ameburuka kutoka hapa hadi nini? Hadi Karachuonyo. Wameburuka tu siku mbili hadi Karachuonyo.
Wanaweza vuruka hawa watu. Mm. Hawa watu ni wachawi. Mm.
Sasa
Mimi heri tu nipate tu mtoto wetu tafadhali Mungu.
na sasa tutamuita mistake. We ebu ita huyo mwana mistake.
Hebu enda ugonge kwake tumtoe huko.
Nani agonge mlango? Mimi najua mlango yake. Mimi sinajua ndio hii ploti nimekuleta. Acha mimi nisimame huku ba.
Sasa unasimama wapi Mark?
Na sasa si mimi sitaki kusimama huko mali nini. We unatembea nini hapo?
Hebu we fanya haraka haraka mtoto wetu apatikane.
Mimi usiniweke kwa ma problem.
Mm?
Sasa hizi ni gani tena? Mi aende aitwe huko ndani.
Mi nitakuwa na amani siku gani?
Mimi ndo niko na amani. Usione tu tumbo kadhania ni amani. Hii ni tumbo pia iko na problem zake zimejaa, hata silali.
Tuende tuite huyo mwanamke.
Mimi silalangi. Wewe unadhani ni lini niliona hata usingizi nikalala hivi tu usingizi mzuri?
Mbona achukue tu mtoto wetu? Mi nitaambia nini mamangu? Mm? Nitaambia nini mamangu?
Alafu tukiwa huko unasema hata heri si angechukua mali. Wewe unajua hasira yako isijaribu kuleta ati una.
Sasa siwe ni mtu mkubwa, yule ni mtoto mdogo.
Mimi ni mtu, mimi niende kufanya nini huko?
Yule ni mtoto mdogo.
Sasa mimi ndo nichukuliwe. Kwani mimi pia sitaki kusikia raha ya hii dunia.
Yule ni mtoto mdogo.
Mimi sitaki kusikia raha ati we, wacha maneno yako bana. Wewe. We ameenda kumuita, enda muite, wananijua hii area. Mimi hii area sitishiwangi.
Hapa nikifikanga mimi hapa nikifikanga mimi wanajuanga kumekujwa.
Sasa utishwi na umekataa kuenda kuita huyo mama.
This I sent from heaven baba.
Ah, hebu wachana na hiyo maneno yako ya sijui DCI sijui nini nini.
Siwezi ni venye siwezi ingia hapo ndani. Wewe unajua siku hizi hadi wanawake wana rape mtu. Unaweza ingia huko ukutane na mambo hujai kutana nayo. Na mimi sitaki bolingo yangu ikutane na mashida huko. Acha tu nikae naye hata kama ionangi hata kitu. Mimi sitaki problems.
Sasa ni maneno gani tena umeingilia? Hatujakulijia maneno ya bolingo, sijui nini, sijui nini.
Ah, wana wewe unajua jirani yangu alisema nini wewe? Wewe wanawake walimkalia kwa paa wakamfanya mama visanga mingi.
Hiyo ni yeye alikuwa anataka akaliwe kwa baa.
Akaliwa kwani anaweza mtu anaweza lia na alikuwa anakaliwa.
Ah, ah.
Mtu anaweza lia.
Ah, ah.
Wanawake siku hizi wako na nguvu, wamebeba mawe, wanaweza hata kurape. Ndio huyo.
Hebu nipatie bradangu wewe. Kuja hapa unipatie bradangu.
We, hebu ngoja, ni nini shida iko?
Sasa unachekanga na nani?
Shida iko wapi?
Unachekanga na nani?
Shida ni nini wewe?
Wewe unachekanga na nani?
Ndio nakuuliza shida ni nini? Na huwezi ni approach hivi.
Hebu wacha kuniuliza wewe.
Unachekanga na nani?
Hauwezi ni approach hivi, umesikia shida ni nini?
Unataka nikuapproach aje?
Unataka kunipigia nini?
Wewe ulinitishia wewe.
Na alafu sasa nini imefanyika?
Ukasema utanifanyia kitu, umechukua bradangu.
We, nimejua Mark ndiye amekuleta.
Wewe usiniingize kwa hizo maneno. Mimi usijaribu.
Nimejua huyu mjinga ndio obvious amekuleta huku chini.
Tuko hii Kenya
Mjinga wewe ndio ulikuwa mwalimu wangu.
Kwenda, unaona?
wote, hii Kenya tuko wote.
Ulikuwa mwalimu wangu.
Kila kitu yenye imefanyika.
Hakuna penye utapotea wewe.
Ona wewe utanyamazisha mdomo. Kila kitu ikifanyika tu hivi, twende tukatafute, twende tukatafute.
Ni wewe
Wewe ni nini nilikufanyianga wewe?
Wewe
ulinitishia wewe, ulinitishia.
We Mark, mimi hutaniletea mdomo yako, umesikia? Na wewe kama nilikutishia brother yako akipotea unakuja huku nini?
niwekee kando mimi. Wewe mtu
Si wewe ndio unajua.
Sasa mimi nimejua na unakuanga na brother wewe?
Unajua penye yako. Nakuanga na brothers, sio brother.
Mimi sijui. Si ati kitu kifanyika tu kwa bezi yenyu ushakanyaga kubwa kubwa umekuja huku sijui nini. Na unajua nimeonea pale hivyo juu na shanga.
na umetuona
Huyu mwenye kofia.
Kumbe umetuona hadi.
umetoroka. Umetuona.
Ninatoroka natorokea nini? Na nilikuwa nakuja.
Umetuonea wapi na huku hapo?
Hebu nipatie brother yangu wewe.
Nilikuwa nimeenda chama, umesikia?
Chama
Sikukaa hapa
Chama gani wewe?
gani?
hivi kuangalia makazi zenyu. Nilikuwa nimeenda chama niko na rujinga ruwili ruko huku chini.
Umetuonea wapi?
Nimewaacha huko tena mnanifuatia huku.
We.
We Mark, mimi hutanizoea. Nimejua huyu ndiye amekuonyesha penye niko juu hujui
Hebu
Na
nimemleta.
naishingi wapi. Hujui naishi wapi. Na sasa umekuja brother yako, mimi hata sijaijua uko na brother.
akinionyesha ni shida.
Sasa ndio nimesikia. Hatunataka brother yako. So mchukue penye unamuona.
Ndoto ilimuonesha ni wewe. Ndoto ilimuonesha ni wewe.
Ndoto my foot, angalia huu naye. Wewe otanga kama umeweka Biblia kwa kichwa, unaota vitu za mashetani.
Ateke Biblia kwa kichwa.
Umesikia? Angalia huu mjinga.
Anataka ulalie Biblia.
Na si ndio alale yote vizuri. Hizo vitu zenye anasema mimi sijui.
Wewe unawekanga Biblia kwa hiyo kichwa
Hautaniweka by force
Wewe
yako kubwa.
ati nijue penye brother yako ako.
wacha nikwambie, utanipatia ndugu yangu.
We, mimi hautanizoea. Na nimejua Mark ndiye amekuleta. Mark, wewe tutaacha mazoeano.
Utanipatia ndugu yangu. Ni wewe tu.
Mazoeano nazoeananga na wewe.
Hakuna mtu mwingine.
Unajua nitakupeleka kwa nyumba ukaangalie kama brother yako ako.
Sitaki kwenda kwa nyumba yako.
Siishi hapa nje, naishi ndani, umesikia?
Sitaki kwenda kwa nyumba yako.
Na aka kajinga kakichukua dakika 5 nimuingize huko ndani.
Niende kufanya nini kwa nyumba yako?
We utanijua wewe. Peleka huko hivyo vitina. Hatuna niuliza ati brother yako sijui ni nani, nimejua ndiye amekuleta.
Fitina gani? We, usiniingize kwa maneno yenu.
Of all the things ni wewe ndio umemleta.
Usiniingize kwa maneno zako.
Hawezi jua penye naishi.
We.
Unajua naishi wapi? Si haujui.
Anaishi hapa.
Sasa si ndio umemleta, ndio umekuja.
Kwa hiyo factory anaishi hapa.
Ndio umekuja hapa hivi umuonyeshe penye naishi.
Factory yake ya kuingiza watu huko ndani.
Wewe mimi utaniletea ujinga wako.
Hebu niletee brother yangu.
Enda uangalie brother yako kwa mabeshte zako wengine. Mimi sikujui, sikutambui.
Umeburuka hadi karachuonyo wewe.
Sasa ndio nakwambia mimi sikutambui, umesikia? Mimi utaniletea ujinga wako hapa hivi ati kitu tu kifanyika, Mark nipeleke kwa mama alinithreaten. Nilikuthreaten nitachukua brother yako. Isitoshe mimi sikuwahi jua uko na brother.
Ulisema utanitenda wewe.
Sasa kama nitakutenda brother yako akipotea unakanyagisha hapa hivi miguu zako unakuja tunakujia brother yako.
Mungu gani zimeka we.
Wewe kwa ndani huko hivyo mimi hamtanizoea. Umesikia wewe Mark wewe?
Leta kitu inatuleta hapa.
Hamtanizoea. Sasa ako wapi? Si mumchukue.
Chakula we.
Nipige, umeshinda unataka kunipiga sijui nini.
Pia unakaa ukiangalia huyu saa hii, hata kama wewe ni mfupi ungekuwa ushamnyanya hapa saa hii.
Mimi natoka huko hivyo. Si hapa hivi hata story na urefu. Mimi natoka huko hivyo anataka kunipiga, unataka kunipigia nini?
Hebu leta brother yangu wewe.
Ah, wewe, mimi hutaniletea ujinga wako,
We mgonge.
Leta ndugu
umesikia?
Si ndio?
yangu wewe.
Hautaniletea ujinga wako wewe. Ati kitu kifanyika tu huko hivyo chini, ushatoka, ati unakuja ati Mark pia anakuchocheza hapa hivi na
Hautakaa na amani hii Kenya wewe.
We, jina yangu toa kwa
Wewe tu ndio
kakifua, ati
mdomo yako.
ulinitishia, ni wewe tu.
anakuleta. Sasa kama
Jina yangu toa kwa mdomo yako.
Na huyo rafiki yako mchawi.
nilikutishia, kama tulikutishia ndio si makosa. Mbona hapa hivi kwangu ndio uone ati naweza chukua brother yako na mweke?
Tumetafuta hadi huyo rafiki yako hatujampata.
Sijai jua ati brother yako ana exist. Nimesikia sasa hivi. Huyo brother yako mimi simjui, sijai muona hata
Hata
Unamjua
simtambui.
ujifanye aje, hata
hata macho yako inaonyesha.
Simjui.
unajua vizuri ulimchukua.
Simjui, nimesema simjui.
Utamjua.
Nitamjua by force. Wewe Mark, mimi hutanizoea, umesikia?
Utamjua. Utamjua.
Kila kitu kifanyikanga sasa hivi nimejua mshapatana mkadiscuss. Oh, brother yangu amepotea, unaweza dhani ako wapi? Aka nao kana kuchocha, twende twende twende.
We. We.
Kwenda wewe ndio umemleta hapa.
Kwenda ni wewe.
Huyu dem ajuangi penye naishi.
Piga mtu bana.
Wewe tunajuana na wewe huko hivyo juu.
Kwani unangoja nini?
Nishajua penye unaishi.
Na sasa kujua kwako si shida.
Na ujue utatoa brother yangu penye umemweka wewe.
Nini? Mimi hautanitishia maisha. Nadhani ukisema hivyo tutanitishia.
Mpige.
Mimi hutanitishia.
Kwani ni kesi? Kwani ni kesi?
Hautanitishia, umesikia? Hautanitishia. Na Maka ache, Maka kutoka kwa mguu yangu.
Mimi venye siwezi mgonga juu nikimgonga huyu naweza vunja meno mingi.
We Mark utoke kwa mguu yangu, mimi sitaki ujinga wako, umesikia?
Huyu naweza mkata hizi lines na vidole.
Sasa huyo brother yako mwenye unajichocha chocha naye sijai muona.
Sasa hii mshakuja hapa hivi, Maka nakwambia tuende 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 tuende, mnajichocha mnaleta hapa rufua. Mimi mtaniletea ujinga zenyu.
Rufua nini? Rufua nini? Hizo ndo malugha.
Hizi vifua zenyu hizi pia ni vitu zenye zinatoshana za kuita
We, usinishike wewe.
Ebu wacha.
kifua. We kwenda, mimi utanizoea, umesikia?
Wacha wewe.
Sema tu wewe uko ile chama, mbona unagusa hizi matiti zake hata kama ni ndogo?
Chama my foot.
Sasa unataka zimee zikuwe kubwa kama za wachana naye.
We chama nilienda ni ya pesa, sizo chama za mautiaji, umesikia? Alafu unakuja hapa hivi tunakuja kuulizia brother yako. Si ukamchukue?
Sitoki hapa, sitoki hapa hadi
Lala hapa
Usitoke.
umlete.
nje.
Tutalala hapa
Lala, si
Sitoki hapa hadi umlete.
kwani ni kesho?
mlale.
Tunalala hapa.
Laleni, nyasi ndio hizi ziko mingi, mlale hapa.
Eh. Kwa nadhani sisi hata tutaogopa nyoka ikuje itukule.
Wajinga, angalia hawa nao. Laleni hizo nyoka wewe ndio ulizi.